Kila mtu, matendo yetu, jinsi ambavyo tunatembea, jinsi ambavyo tunanena, watu wanatusoma tu. Lakini je, kuna siku ambayo ulijinyima ukasema siku hii? Kwa sababu sisi tumekuwa wavivu, hatutaki hata kujinyima usingizi kwa sababu ya Mungu, tunataka tu tulale. Hatutaki tujinyime hata chakula na tuseme sasa siku ya leo ni mimi tu, hii siku ya leo nimejitoa tu kwa sababu ya Mungu. Ninataka Mungu kakutane na nafsi yangu, yani unitengeneze. Kwa sababu Mungu alikuwa ametupatia silaha, lakini hizo silaha sisi huwa hatutumii. Silaha ya kwanza tumepatiwa ni neno la Mungu. Hiyo neno la Mungu hatutaki kusoma. Silaha ya pili tumepatiwa ni maombi. Hiyo maombi tunaomba tukiona mambo yanakataa tunaachana nayo. Silaha ya tatu tumepatiwa kufunga. Hiyo kufunga tunajaribu asubuhi tunaona njaa imetulemea sana, acha tunifungue saa 7. Bwana Yesu asifiwe. Tunakosa kujitoa kwa Mungu kabisa. Ndiposa tukija mbele za Mungu tunashindwa ni nini ambacho tutakumbusha Mungu. Hatuna. Hata Mungu akikuita tu kwa kweli na aseme leo, hebu niambie ni nini ambacho umenifanyia, wewe mwenyewe utaanza kuangalia useme ukweli, sioni kama kuna kitu ya maana sana ambayo nimefanya mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini uende ikawa ninazungumza na watu ambao walijitoa kwa Mungu kabisa, wakasema ya kwamba hata kama nimepata mateso haya, hata kama changamoto yameinuka, lakini Mungu alinisimamisha, sijawacha njia. Kuna wakati ambapo Mungu nilisaidia mtu. Kuna wakati ambapo Mungu wenyewe nilikuwa katika majaribu, lakini nilisema nisiingie kwenye dhambi ili Mungu nisikuaibishe. Mungu kanikumbuke. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusimame kwa miguu yetu. Kama ninazungumza na mtu kama huyo ambaye maybe ana feel nimekuwa nikitumikia Mungu sana, lakini ni kama Mungu pia amenisahau. Biblia inasema na Hezekia alipoambiwa maneno na nabii, hakumwambia nabii, hebu sikiliza, mimi nimekuwa mtumishi wa Mungu. Alipoambiwa akajua ya kwamba kuna mtu ninakutana na yeye, ambaye huyu mtu anapatikana kila sehemu. Si lazima niende kwenye milima, si lazima niende chini ya maji, lakini mtu huyu anapatikana katika nyumba hii. Nitageuza tu uso wangu kwenye ukuta, na nitakapozungumza na yeye atanijibu. Biblia inasema ya kwamba na huyu mtumishi alipogeukia ukuta, yani ile uchungu ambayo ilikuwa kwenye moyo wake, ya kwamba ile kazi ambayo nilifanya, kwani Mungu haukuwa unaona jinsi ambavyo nilikuwa ninang'ang'ana kuleta watoto wako ili wakujue, Mungu haukuwa umeniona. Lakini alimgeukia Mungu na akamlilia, akimkumbusha ile kazi ambayo alifanya, akimkumbusha jinsi ambavyo ameleta watoto wa Yuda katika uwepo wa Mungu. Na Mungu anasema hata kabla yule nabii atoke kwenye yule mlango, tayari Mungu alikuwa ashazungumza na yeye na akarudi. Bwana Yesu asifiwe. Si lazima ukwete kanisani ndiposa useme hapa ndipo Mungu atanisikia vizuri. Lakini mahali popote ambapo unapotembea, mahali ambapo uko wewe, zungumza na Mungu. Kumbusha Mungu yale ambayo unapitia na umwambie Mungu, kwa sababu ya haya yote sijawacha njia zako, kwa sababu ya haya mateso, kwa sababu ya haya majaribu, mimi sijatoka kwenye njia zako, lakini Mungu, haya machungu ambayo ninapitia, ninaomba ukanikumbuke. Ninaomba tu Mungu ukanikumbuke, na Mungu mwenyewe atakukumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Simama tu kwa miguu yako. Nataka nikujue, nikufahamu Bwana, moyo wangu watamani, nataka nikujue, nataka nikujue, nikufahamu Bwana, moyo wangu watamani,
Nataka
nikujue, nataka nikujue, nikufahamu Bwana, nafsi yangu yatamani, nataka nikujue, nataka
Nikujue
Baba, nataka fahamu Bwana, moyo wangu watamani, nataka
nikufahamu,
Nataka nikujue Baba, nataka nikujue, nikujue hamu Bwana, moyo wangu watamani, nataka nikujue Baba, nataka nataka hamu Bwana, moyo wangu watamani, nataka nikujue Yesu, nataka nikujue, nikufahamu Bwana, moyo wangu watamani, nikujue Yesu, nataka nikujue, nikufahamu Bwana, moyo wangu watamani, nataka nikujue Baba, nataka kujue, nikufahamu Bwana, moyo wangu watamani, nataka ni ambia tu Mungu, ninatamani nikujue. Huenda ikawa kuna kazi Mungu unanipatia, lakini ninatoroka sauti yako, ninatoroka wito wangu, ninaacha kujitoa katika huduma, ninaacha kujitoa katika kukutumikia. Lakini siku ya leo Mungu, ninataka nikujue, ninataka unipe nguvu ya kukutumikia Yesu, unipe nguvu Baba ya kukutumikia, hata kama wengine wataacha, hata kama wengine watachoka, lakini nipe nguvu ya kuendelea, nipe nguvu ya kuendelea, nipe nguvu ya kusimama katika safari hii, katika huduma huu. Naomba unitie nguvu, naomba unitie nguvu, naomba unipe ujasiri, nifanye nikujue Baba, nifanye nikuelewe, nijue mapenzi yako, nijue mapenzi yako. Baba, nataka nikujue. Ni haja ya moyo wangu siku ya leo, ni haja ya moyo wangu, jinsi Hezekia aligeuka na kukumbusha matendo yake, jinsi alivyokuwa mzima. Hata nafsi Baba, tupe nguvu ya kufanya kazi yako, tupe nguvu ya kufanya kazi yako. Baba, jifunue kwetu Yesu, jifunue ndani yetu, jifunue kwetu Yesu, jifunue kwetu Baba, ya kwamba chochote ambacho kinatuzuia ili tusiendelee na safari, ili tusifanye kazi yako, ukapate kuiondoa. Tunataka tukujue Yesu, tunataka tukufahamu vyema, kwa sababu hiyo ndio haja ya mioyo zetu. Ulikufa msalabani ili niokolewe, ndiyo maana ninasema nataka nikujue Baba, nataka kujue, nikufahamu Bwana, moyo wangu watamani, nataka ni Baba, nataka nikujue, nikufahamu Bwana, moyo wangu watamani, nataka nikujue Baba, nataka nikujue, nikufahamu Bwana, moyo wangu watamani, nataka nikujue.
Kani nikufa kani nikufa kani nikufa.
Tunataka tu tuombe kwa sababu ya mtumishi ambaye amesimama hapa kwa sababu ya neno, ya kwamba Mungu akazidi kumsaidia na akazidi kumuinua. Tumuombee ya kwamba Mungu akasimamishe huduma, kwa sababu katika familia hii kuna huduma mkubwa sana. Nataka kila mmoja tu aende mbele za Mungu kwa sababu ya kuombea familia ya mtumishi wa Mungu.
Tunasema ni asante Mungu kwa sababu ya familia hii ambayo umeleta katika madhabahu haya. Tunakushukuru Yesu, tunakuinua kwa sababu Mungu, kila wakati ninajiuliza maswali ambayo sipati majibu, lakini Mungu uko na sababu ya kwa nini umewaleta mahali hapa Ebeneza. Kuna wakati Mungu ulinionyesha kanisa kubwa sana na ukanionyesha ya kwamba watumishi hawa watakuwa na kanisa.
Mafuta yasiyo
Mungu wangu, acha mapenzi yako yakatimie kwenye maisha yao, ukazidi kuwapa nguvu kwenye huduma yao, ukawazidi kuwatia nguvu Baba.
Lord, I declare Father,
Changamoto ambazo zinainuka kwenye familia hii, Mungu ukawape ushindi, ukawapiganie na ukawashindanie katika jina la Yesu Kristo. Wazingire na damu yako takatifu, watoto wake mikononi mwako Ebeneza, zidi kuwainua, zidi kuwahifadhi. Hatuna la kuwalipa, hatuna la kuwapa, lakini jinsi ambavyo umejitoa kwa sababu ya huduma yako, kwa sababu ya kazi yako, ile heshima ambayo ameleta mahali hapa na ile unyenyekevu ambayo wako naye Ebeneza, ukazidi kuwainua Mungu wangu, ukazidi kuwabariki Mungu wangu. Hata wiki inapoanza, Mungu ukaachilie ulinzi, ukaachilie baraka tele katika maisha yao. Pokea sifa na utukufu Ebeneza. Asante Yesu.
Hatasaidiwa na chochote katika jina la Yesu.
Asante Mungu kwa sababu unalinda familia hiyo, unalinda familia hiyo katika jina la Yesu Kristo.
I declare and decree, let your power be upon them. Lead them, Jehovah Lord, mahali popote watakapokuwepo, hata wanapokuwa hata wanapokuwa kwa nyumba, na chochote wanachokifanya, onekana wewe
Unawainua kiimani, unaachilia neema na kibali watokapo na waingiapo. Mungu wangu, unawalinda katika jina la Yesu. Pokea sifa na utukufu. Asante Yesu. Amen. Tunataka tuombe watoto wetu kwa sababu wanarudi shuleni, wamefunga, na kwa hii msimu wa kufunga mambo yamekuwa mengi, lakini tumeona Mungu akiachilia ulinzi kwa watoto wetu, kwa sababu wazazi wengi tunatoka tunaenda makazini, tunaacha watoto, tukirudi tunapata wako salama. Ni sababu kuu ya kushukuru Mungu kwa sababu ya watoto hawa. Tunataka tukabidhi watoto hawa mikononi mwa Mungu. Watoto simameni tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tusimame juu. Tunataka tu kuja hii side. Tunataka tu tuwazingire na tunawaombea. Kujeni. Tunataka tu tuwaombea hao watoto na tuwafunike na damu ya Yesu, ya kwamba watakaporudi shuleni next week, Mungu anaachilia ulinzi. Kwa sababu siku hizi kuna mtoto niliona alikuwa na tuswiti, hizi switi za packets, lakini mtoto huyu wazazi wake wako kwa Illuminati. Sasa hizi switi wanatumia kupatia watoto, wakati mtoto anachukua hiyo switi na anaanguka, anaanza kuzimia. Sasa unadhani kama mtoto ako na ugonjwa wa kifafa, lakini si ugonjwa. Na wakati mtoto anaombewa, hiyo switi inatoka ikiwa full. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tufunike watoto hawa na damu ya Yesu, ya kwamba hata watakapoenda shuleni, wale watoto ambao wako na nia mbaya ama wazazi ambao watoto wao wako na nia mbaya, watakuwa wanaangalia, lakini hakuna kitu ambacho kitafanyika kwa maisha yao. Enda tu mbele za Mungu kwa sababu ya hawa watoto. Asante Ebeneza, asante Mungu wangu kwa sababu ya watoto hawa ambao wamepatikana kwenye madhabahu yako. Ewe Mungu, tunaachilia ulinzi katika maisha yao, ya kwamba Mungu unawalinda. Tunasema ni asante kwa sababu walipokuwa wamefunga shuleni, Mungu ulikuwa pamoja nao hizo wiki zote ambao wamekuwa nyumbani. Mungu ameachilia ulinzi, hawajapata ajali, hawajakuwa wagonjwa, hawajalazwa hospitalini. Ni sababu tosha ya kukurudishia utukufu. Tunafunika na damu yako takatifu. Wengine wazazi wao hawako mahali hapa, lakini jinsi ambavyo wamepatikana kwenye madhabahu haya, Mungu tunafunika hadi wazazi hao katika damu ya Yesu Kristo, ya kwamba hawa watoto watakaporudi shuleni, Mungu unaachilia ulinzi, unaachilia ulinzi, unaachilia uwepo wako katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Baba, hata watakapopatiwa chochote kile, uko shuleni, uko nyumbani, hakuna Hakuna kitu ambacho Mungu kitawadhuru maadui zao Baba, wale ambao wanawatakia vifo vya mapema, wanasukumia magonjwa yasiyojulikana Baba, tunarudisha katika jina la Yesu Kristo ya kwamba watoto hawa Mungu wamelindwa na wewe, wamelindwa na uwepo wako, wamezingirwa na damu yako katika jina la Yesu Kristo.
Ya kwamba hawa ni wa kwanza wa katika jina la Yesu Hata wanaolinde mfalme, ukawalinde, ukawahifadhi Bwana, katika jina la Yesu. Some of them, Lord, are falling. They need to move forward in the name of Jesus Christ. That you juu yao Bwana ya kwamba Bwana wewe utawalinda, wewe utawafanya wawe sawa katika jina la Yesu Kristo wawezeshe Bwana.
Pokea sifa na utukufu Mungu wangu, hakuna kama wewe. Asante Yesu, pokea sifa na utukufu.
Hawawezi bila wewe in the name of Jesus.
Amen. Katika hali hii, ningependa tuombee wale watu ambao wako kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tuombee watu ambao wako kwenye ndoa, kwa sababu kuna mtu ako kwenye ndoa lakini anaona hii ndoa yake ako tu hapo, kwa sababu tayari alishaoleka ama alishaoa, anaona ya kwamba siwezi nikatoka, acha tu nikae. Lakini tunataka Mungu akasaidie ndoa zetu. Kwa wale ambao wamepatikana kwenye kanisa, wamepatikana uweponi mwa Mungu, hakuna kitu kisijawezekana mbele za Mungu. Ile upendo ambao ulikuwa umekufa kwenye ndoa, Mungu ako na uwezo wa kurejesha. Yule mtu ambaye unaona hawezi akabadilika, ama ile tatizo ambayo unaona iko kwenye nyumba yako, unaona hii haiwezi ikabadilika, tunataka tuende mbele za Mungu kwa sababu ya zile ndoa ambazo ziko katika kanisa hii.
Naomba kwa sababu ya ndoa,
Asante Yesu, asante Ebeneza, Roho wako Mungu anaenenda nasi.
Moja nasema ya kwamba Baba my Father, uheshimiwe katika jina la Yesu Kristo hai.
Mnaweza enda mkae. Pokea sifa na utukufu. Asante Yesu, pokea sifa na utukufu.
Mungu mfalme wa wafalme, ndoa hizo katika jina la hai, my Father, amani, uwezo, ushindi katika vita, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Tunakabidhi kila ndoa mikononi mwako, ya kwamba Mungu yule adui ambaye anataka kuingia katika ndoa na kutenganisha hizo ndoa na kusambaratisha na kufanya hizo ndoa zisipate amani, tunakataa katika jina la Yesu Kristo.
Maana wewe ni uwezo, Father, letea kila ndoa, zile ndoa zina amani, wape amani.
Kila ndoa ambayo Mungu imepatikana kwenye madhabahu haya, kwenye madhabahu yako Ebeneza, Mungu unarejesha upendo wa kwanza, unarejesha upendo wa kwanza, unarejesha umoja katika ndoa katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu kila shetani, kila mwovu anayeitisha mahangaiko akapate Bwana uwezo mamlaka, hizo ndoa zisimame katika jina la Yesu. Zingine zilizikwa katika jina la Yesu,
Zile laana za ukoo ambazo zinafuata wanandoa ili ndoa zisiendelee, ili ndoa zisiwe na amani, tunakataa katika jina la Yesu.
zingine zilizikwa zikaanza kwenda mbali.
Tunasambaratisha mipango ya adui katika kila ndoa mahali hapa katika jina la Yesu Kristo.
Bwana, in the name of Jesus Christ.
Chukua ushukani ndani ya ndoa zetu, chukua ushukani ndani ya ndoa zetu, achilia amani na upendo, achilia umoja katika ndoa, kwa sababu adui amejua ya kwamba katika umoja Mungu kuna maendeleo, lakini
Lord, we speak peace, we speak love, we speak faithfulness in the name of Jesus Christ. Matunda ya Roho katika ndoa asimaisha, tunakataa kila roho ya divorce katika jina la Yesu Kristo. Haina uwezo na mamlaka in the name of Jesus. My Father, you are leading.
anatenganisha mke na mume. Mungu, siku ya leo unapatanisha tena katika nguvu zako mahali hapa, katika uwepo wako mahali hapa, unagusa kila ndoa, unagusa kila ndoa katika jina la Yesu Kristo.
Unasifu Samira, roho unakupatia Samira, unasema kuelewana katika jina la Yesu. Sifa Bwana, maana mfalme unyoshe mkono wako na kugusa kila ndoa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Oh my Father, you are sending your light upon every marriage in the name of Jesus Christ.
Asante Yesu, asante Mungu,
Hata zile ambazo mfalme wameachana, Jehova Lord, na si wewe ulitaka hivyo, tunaomba leo hii wakarudiane katika jina la Yesu.
asante Ebeneza, asante Yesu.
Tunaomba maelewano, tunaomba peace, tunaomba amani, tunaomba upendo, tunaomba obedience, tunaomba submission in the name of Jesus.
Unasema ya kwamba na kila ndoa kikaheshimike, kila ndoa kikaheshimike Ebeneza. Asante Yesu, asante Mungu.
Receive all the glory, Lord.
Tunaenda kumalizia na ombi la mwisho ambalo tunaenda kuombea vijana. Vijana ambao tuko nao siku hizi wanataka vitu vya haraka haraka, hawataki kuvumilia. Wanataka kama ni pesa ikuwe pesa ya haraka haraka, kama ni mali ikuwe mali ya haraka haraka, kama ni ndoa ikuwe zile ndoa ambazo tayari mtu ameshatengeneza, sasa anataka tu kuendelea nayo. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tuombe vijana kwa sababu Mungu anasema vijana ndio wako na nguvu kabisa, na wakati vijana wanajitoa kwa sababu ya kumtumikia Mungu, anasema hata katika uzeeni mwao Mungu atawakumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tuombe vijana ya kwamba adui asije akachukue vijana kutoka kwenye makanisa. Kila mtu aende mbele za Mungu. Kama uko na ndugu, kama uko na dada, kama uko na yeyote ambaye ni kijana. Asante Yesu, asante Mungu kwa sababu ya wale vijana ambao wako mahali hapa Ebeneza, ya kwamba Mungu Unawalinda na Mungu unaachilia hekima katika maisha yao, ya kwamba unaachilia uvumilivu katika maisha yao Ebeneza, ili Mungu wasifanye vitu mabaya ili kupata chochote ambacho wanataka, bali wakafuate njia zako, wafuate jinsi ambavyo Mungu unataka, wafuate neno lako Ebeneza, wafuate njia zako Ebeneza.
Father, you know their in the name of Jesus, their leaders, their Thank you because of thank you because of ambayo wawezeshe self control katika jina la Yesu. Ondoa kila roho ya tamaa ndani yao katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Asante Yesu,
Ondoa kiburi ndani yao in the name of Jesus.
asante Yesu. Asante.